Linalosema kwa habari ya maombi ya vita. Maombi ya vita ni eneo pana, lakini Bwana Yesu kupitia Mwalimu Roho Mtakatifu ameweza kunena nasi kipengele kimojawapo au eneo mojawapo kwa habari ya uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke. Mwanamke ni eneo pana sana, na nimekupa lugha mbalimbali au sura mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe unapokuwa unaingia kuomba na kupambana, upambaneje, upiganeje hiyo vita. Na tumekuwa tunaangalia uhalali alionao shetani kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Uhalali alionao shetani, tunaweza tukaongezea na malaika zake, na wachawi alionao, na waganga alionao, na washirikina alionao katika ulimwengu wa roho. Na huyo shetani kuonekana kwake ni kwa sura na mfano wa nyoka, sura na mfano wa joka. Anaweza akaonekana wazi wazi, anaweza akaonekana kwenye ndoto. Kwenye ndoto nimesisitiza, andika hizo ndoto ili uje kuweza kupambana na kuomba vizuri. Andika hizo ndoto, shughulika mpaka usikie ule mzigo wa maombi ndani yako umeisha, yani hiyo vita imeisha. Lakini pia kwenye ndoto zako hakikisha unaanza kuota ndoto za ushindi, sio za mapambano tena. Ghafla utamwona yule joka anashughulikiwa, hata kama ni kwa ndoto tena au si kwa ndoto tena. Wengine mtaona ndoto anashughulikiwa, lakini wengine hamtaziota tena. Amen. Mwamini Yesu amekupigania na kukuweka huru. Lakini pia kesho tutatoa muda wa shuhuda kwa wale watakaohitaji kutoa shuhuda au unahitaji kuandika, basi tumia namba zote ambazo tumekupa, namba ya mzee kiongozi, namba ya mchungaji au namba ya kwangu. Andika ushuhuda wako, basi tutamshukuru Mungu kwa pamoja. Amen. Shetani kuonekana kwa sura na mfano wa nyoka, wazi wazi, sura tofauti tofauti, ana vichwa vingi, ana maumbo mengi. Kuna wakati anaonekana ni nyoka, lakini kwenye kiwiliwili sio nyoka. Haijalishi unavyoona zile sura, maadamu ya nyoka imeonekana, pambana. Hata kama ataonekana kichwa tu, pambana. Ataonekana mkia tu, pambana. Ataonekana eneo la tumbo tu, pambana. Amen. Lakini pia anaweza akatokea kwa rangi nyingi, rangi nyeupe, rangi ya pinki, rangi ya gold, rangi ya silver. Ana rangi zinaonekana ambazo si rangi za nyoka wa kawaida hawa tuliowazoea. Anatokea kwa rangi za ajabu sana. Kwa hiyo endelea kuomba. Na wale wanaoua nyoka mara kwa mara, na kuna wakati anauawa pale pale, na nimesisitiza sana, mahali anapoonekana ni njia ya kuingilia, ni mlango wa kuingilia. Mahali anapoishiria ni mahali alipokaa, na mahali anapokaa hakai peke yake, anakaa na wingi wa mapepo, wingi wa nguvu za giza, wingi wa wachawi, wingi wa waganga na wingi wa washirikina. Au kwa lugha nyingine ningesema hivi, alipoingia kwenye mguu waliukalia mguu, wanaushughulikia mguu. Alipoingia sehemu yoyote ya mwili wako, amekaa, amekukalia. Ndio maana kuna uchovu ambao ulikuwa unausikia kabla hatujaanza kufanya maombi haya, lakini tulipomuondoa, wengi wameniambia mwalimu nimesikia, wengi wameniambia mwalimu nimesikia wepesi, naweza kuomba, naweza kupambana, miguu imeachia, maumivu yameachia. Haleluya, haleluya. Lakini wanafanya kazi zao kuhakikisha wataua, watachinja, wataiba, wataharibu, lakini pia wataachilia magonjwa mazito, mabaya, magumu. Amen. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitafanya utangulizi kidogo kwa sababu leo sifundishi. Leo Roho Mtakatifu na Bwana Yesu ameniambia niombe zaidi. Kwa hiyo unavyoniona hapa pamoja na wewe tumekuja kupambana. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono, umwambie Bwana Yesu asifiwe askari mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe kamanda mwenzangu. Wewe ni mpambanaji halali. Mwambie wewe ni askari halali katika jeshi la Bwana. Na Yesu uliye naye ni kamanda wa hiyo vita, ni Bwana wa hiyo vita. Hauko peke yako. Acha kujidharau. Leo hii na kuendelea, jizoeze askari mwenzangu kupambana sawa sawa. Tumia silaha za vita ulizo nazo, silaha nzito, damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la uzima. Changanya na maombi yako. Hama kwenye kuombewa ombewa, anza kuomba, usijidharau. Uliye naye ana nguvu sana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo wote hapa ni maaskari wenzangu. Saa ya kupigana vita kwa zile silaha nzito tuzitumie kikamilifu. Wale mnaotutazama, wale mtakaotusikiliza, hakikisha unachukua hatua ya haraka kuomba. Jana nimewasisitiza sana, tafuteni maombi ya mfungo. Msile Januari mpaka Disemba, funga, omba. Amen. Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tuanze kusoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mstari wa 7. Naye aka no. Mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake wakapigana na ile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika zake. Lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tuendelee. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao, ongeza sauti, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka lile lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto wa kiume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aluke aende zake nyikani hadi mahali pake hapo alishwapo kwa nyakati tatu na nusu, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ili achukuliwe na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule lililoutoa lile joka katika kinywa chake. Joka likamkasirikia yule mwanamke, likaenda zake lifanye vita juu ya wazawa wake waliobakia, wanaozishika amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, nalo likasimama juu ya mchanga wa bahari. Usiniondolee huo mstari wa 17. Uhalali alio nao yule joka. Uhalali wa kwanza, familia zote zenye historia ya miungu. Tunapoongea habari ya miungu, tunaongea habari ya miungu ya kifamilia. Na ili ushughulike na lile joka vizuri, angalia unatokea familia ipi, ukoo upi, kabila gani. Uwa joka la lile kabila, na inawezekana kwa jina la Yesu. Hakuna linalomshinda Bwana. Jana tuliona kuna wakati Mungu aliingilia kati wakati wa Joshua. Amen. Akayabeba yale mawe alipoona sijui wamechoka au kuna mahali wameishia, na Mungu alitaka ajitukuze kwenye ile vita, akaamua yeye sasa ayabebe yale mawe makubwa akawatupia maadui. Amen, amen. Majoka ya familia, majoka ya ukoo kwa majina yake. Hakikisha utashughulika na majina. Ukoo gani unatokea, kabila gani unatokea. Lakini kuna wakati tunasikia wanasema mizimu ya bibi au majoka ya bibi, mizimu ya babu na majoka ya babu, mizimu ya makabila na majoka ya makabila. Mnataja mnatoka vijiji gani, zile nyumba za miungu ziko eneo gani, ziko sehemu gani. Tutaomba tu kwa kujua na kwa kutokujua. Kuna kizazi kimezaliwa sasa hakijui mpambano hasa uko wapi, lakini yale majoka yanaonekana tu yanaingia kwa watoto. Hapa hapa utaunganisha kwa wale walioolewa, ulikoolewa na ulikooa. Fuatilia hizo historia, kulikuwa na ibada za miungu na namna ya kushinda vita hii. Tutafanya toba, sio toba ndefu sana, toba kwa kifupi. Tukimaliza tuna uhalali wa kupambana naye. Sema amina. Uhalali wa pili, familia ambazo zina viti vya enzi na wale waliokabidhiwa hivyo viti, ili joka litapambana na mwenyekiti na watoto wa mwenyekiti na mke wa mwenyekiti na wajukuu wa mwenyekiti na kila kitu chao. Litapambana naye, litapambana naye. Usipojua namna ya kupambana hapa, unaweza ukalaumu sana. Weka lawama pembeni, ingia kwenye maombi ya vita. Amen. Na namna ya kujua zile familia zina maviti, utagundua kuna maviti, kuna mavigoda, kuna fimbo, kuna vitabu, kuna viatu, kuna mavazi. Alafu mshangao wa vitu vyote vinavyofanya kazi na kiti cha enzi cha familia cha yule joka. Unajua hivi vitu huwa haviozi miaka na miaka, vitaoza vingine, sio hivi vitu.
Wale sisimizi wanaoharibu mbao wanaweza wakaharibu mbao zote kwenye huo mji, kasoro kile kiti, zile fimbo, yale mavazi, vile viatu, kwa sababu ulimwengu wake wa roho uko hai. Ili muone vinaangamia, lazima ujue namna ya kupambana. Amen. Amen. Hatuna wa kumlaumu, lawama weka pembeni, simama omba. Uhalali watatu, yeyote aliyewahi kula udongo, awe wa kike awe wa kiume. Sitarudia sana, fuatilia mafundisho mbalimbali yaliyopita, basi utapata vizuri, utaelewa vizuri. Wanaokula maudongo ni chakula cha yule nyoka. Angalia vita ulio nayo, mifano mingi nimekupa. Kwa hiyo pambana. Yule joka ana uhalali na tumbo la uzazi la mwanamke, ana uhalali na watoto, ana uhalali na uzao, awe wa kike awe wa kiume. Vita yao ilianzia tumboni mwa mama yao, alikula maudongo, na utashangaa hata ale udongo mwingi kiasi gani hapati appendix. Ndio ujue ya kwamba hali yeye kuna wanaokula wanaishi mule ndani. Uhalali wa nne, watu ambao wanakula mchele mwingi mbichi, hata uwe mdogo. Unakulaje chakula ambacho hakijapikwa mwingi? Yaani yuko tayari akapunguza vitu kwenye pochi, lakini kule ndani kuna kilo moja ya mchele, analala nao, anaamka nao. Mule ndani kuna madongo, tena madongo ya kila aina, alafu likiweko pepo la nyoka kule ndani. Unajua huyu mtu anakula udongo wowote, kiu ikiamka wowote, kwa sababu ni saa ambayo yule joka anasikia njaa. Na unaweza ukala kilo ya kwanza, kilo ya pili, kilo ya tatu. Mimi naongea na wakina mama, anakwenda ananunua kilo ya unga wa udongo, anaagiza wa kule kijijini, anaagiza madongo ya makabila, anapuputisha wowote barabarani kwenye miti mwingi. Kiu mmoja akaniambia, mwalimu, kiu ilinishika nikiwa makaburini nazika. Akachukua wowote kaburini akaingiza mdomoni. Kaambia, angalia hali ulio nayo, mauvimbe hayaishi. Wakimaliza kupasua uvimbe unaanza mwingine. Yaani mule tumboni kuna maotea. Angalia hali ulio nayo. Watu wanakula barafu nyingi, anatafuna bakuli na bakuli. Watu wanakula simenti, watu wanakula mikaa, watu wanakula karatasi, watu wanakula magodoro, uchafu wa chooni, watu wanakula nguo. Kuna mambo ya ajabu yanaendelea, lakini Mungu akutie nguvu unaposikia hivi, inuka, pambana. Walali watano, familia ambazo ndugu walioko kwenye ile familia, kwenye ule ukoo ni waganga wa kienyeji, ni machifu. Hatuna wa kumlaumu. Utamlaumu nani? Umetokea hiyo familia, umeolewa huo mji, umeoa huo mji. Kuna washirikina tena, na wengine ni watu wa karibu sana. Anaweza akawa kaka, dada, mtoto wa kuzaa, baba, mama, mama mkubwa, na wana majoka yao. Na nimeongea sana huu kurasa hapo nyuma, sitaki kuongea sana leo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzipiga tu. Amen, amen. Uhalali wa sita, dhambi ya uzinzi, ukahaba, umalaya, zinaa, uasherati. Wale wanaotoka kwenye familia za wake wengi, unaishi bila ndoa, funga hiyo ndoa Kikristo kanisani kabisa, ili utoke kwenye kundi la wazinzi. Biblia inasema dhambi zote azitendazo mwanadamu ziko nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Hapa mtapata mandoto mengi ya uzinzi. Shambulia, lawama weka pembeni, inuka, pambana. Amen, amen. Huo ni mlango. Sasa angalia, shetani anapokuwa, yule nyoka anapokuwa anaingia, ambaye ni ibilisi shetani mwenyewe, anza kuona ya kwamba aliingilia kwenye hilo eneo, aliingilia kwenye hiyo dhambi, amekaa kwenye hivyo viungo. Hapa mtapata matatizo mengi ya uzazi na magonjwa kwa pande zote mbili, awe baba awe mama, awe kijana awe binti.
Lakini pia watoto waliozaliwa nje ya ndoa za Kikristo, angalia na wao wamezaliwa, yule joka ana uhalali nao. Naongea na watu hapa. Ndio maana Biblia huwa inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. We unazini tu, acha kuzini, acha uzinzi. Angalia wingi wa majoka ulio nao. Kadri unavyoendelea ndivyo unavyoachilia mpambano mzito. Uhalali wa saba. Yeyote ambaye aliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini hapa sasa itabidi muombe, maana kuna wengine hawajui kama walipelekwa wakiwa watoto wachanga au wakiwa tumboni mwa mama. Kuna wakati unaweza ukawa tumboni kwa mama na mama akaendelea na mambo haya. Kwa hiyo endelea kuomba ukiwa ndani ya tumbo la mama, ukiwa mtoto mchanga, siku unayotungiwa mimba, miezi 9 ulioishi tumboni kwa mama, siku uliotoka. Je, kuna majoka yalihudhuria? Kuna majoka yalikuja? Kuna familia mimi niliwahudumia nikiwa na semina Morogoro mwaka juzi nafikiri. Hii familia wananiambia, mwalimu, familia yetu ina neema ya kupata wasomi wa masters na PhD, lakini hawafiki kwenye uchumi wao. Yaani kusoma kasoma, muda anaajiriwa kupata kazi, lazima afe kwa kansa, lazima afe kwa kansa. Asipokufa kwa kansa ataruka kichaa. Anasema mwalimu, kichaa kinamtokea mtu popote, awe ofisini anaruka kichaa. Unakuja kushtuka mwalimu, ni miezi akili yako ndio inakaa sawa. Ukirudishwa kazini kinaruka tena kichaa. Lakini mwalimu, sisi tumekuwa tunaambiwa kuna nyoka wa familia na huwa tunakutana naye. Nikamwambia kiroho, kimwili? Kimwili. Nikamwambia mnakutana naye kivipi? Anasema kuna muda huwa anaanza kuonekana na ishara zake zitamtokea kiongozi wa ukoo na sisi watoto au wajukuu. Yule nyoka wa familia huwa anapiga filimbi, ni mkubwa, anakuja anapiga mluzi na wanasikia zile kengele, wanasikia akiimba, kuna nyimbo zake anazipenda. Basi yule baba wa ukoo anawaambia, yule Mungu wetu na yule rafiki yetu atakuja kutuona siku kadhaa. Yaani yule baba ana maspiriti ya utambuzi, lazima atambue, na ni lazima wanafamilia wote wawepo, ila usije na aliyekuoa ambaye si wa ile familia. Usije na, yani masharti ya huyo nyoka, usije na yule aliyekuoa, njoo tu wewe. Njoo tu wewe wa ile familia tu, usije na mmeo, usije na mkeo, hao msije nao. Ila mkifanikiwa kuja na watoto bila hao waliowaoa au kuwaoa wasijue, njooni na watoto. Kwa wamekuwa wakiwakimbiza watoto kwa nguvu, wanawapeleka kwa nguvu ili wakakutane na yule Mungu wa familia. Nikamwambia ehe, akishatokea sasa mwalimu anakuja kiajabu, hakuna gari itamgonga, na wanamfahamu ni nyoka wa kwa mzee fulani, ni mkubwa mweusi. Tunapigiwa simu, tunasafiri haraka, mpaka na wakati mwingine wanatumia gharama za ndege. Niko ehe, wakishafika wanakaa wote sebuleni na yule nyoka wanamkuta. Yule nyoka ataizunguka sebule nzima, wao wakiwa katikati, atajikusanya kwenye kona, ataingiza kichwa ndani. Baba wa familia anakwenda anatoa sadaka kubwa, lazima wachinje ng'ombe mkubwa mweusi, wanachinja, wanampa, wanatoa na unga, na kuna taratibu fulani zilikuwepo zinafanyika. Anatoa sasa kichwa, anapiga mluzi wake ule. Akimaliza baba anawaambia sasa kila mmoja aseme mahitaji yake. Yani katika kitu kilichonishangaza ni kusema mahitaji. Kwa hiyo wanaenda wameandika mahitaji yao. Mimi na mume wangu anaitwa fulani na watoto wangu 1 2 3 4. Huyu anasoma shule, unisaidie kwenye shule yake, unisaidie hivi. Yani wanaeleza, mimi nimekwama kujenga, nimekwama kulima, niliomba mkopo benki wamenichelewesha. Yani lazima yule nyoka amsikie kila mtu akisema. Nikasema mtajuaje amepokea? Atatikisa kichwa. Siapa, jamani, siongei ndoto wala siongei kitu ambacho nimehudumia familia ya wadada watatu, wananieleza mezani. Niko aha. Kwa hiyo nikamwambia mwalimu akishayapokea na sadaka ameridhika nazo, Basi anainuka anatulamba wote. Baada ya hapo mnaruhusiwa kurudi mlikotoka. Hakuna aliyemiliki uchumi wake hata mmoja. Hakuna aliyeanza kazi ya PhD kwa masters yake ni mzima, wamekufa wote. Asipokufa wanamwacha ajafa, lakini ana run mental kicha. Sema apigwe kwa jina la Yesu. Hii sio hali ya kawaida. Sasa nikawauliza, mme wako anajua haya? Hajui. Angalia huyu kaoa huu mji, angalia watoto wa huyu wanasubiriwa mbele, angalia vita iliyopo, angalia mpambano uliopo. Mungu atusaidie sana. Amen. Uhalali wa 8, ardhi. Ardhi yenye maagano ndani yake, matambiko ndani yake, ibada za kimila ndani yake, kwa kujua na kwa kuto kujua. Hakikisha utaomba. Amen. Uhalali wa 9, manyoka yasiyoonekana na yale yanayoonekana. Yale yasiyoonekana ndio hasa, yani hujui kama yapo lakini kumbe yapo. Uhalali wa 10, ana uhalali kupitia mapambo yenye picha za huyo joka, mavazi yenye sura hiyo, kuna picha mnazo, kuna vinywaji mnakunywa au unanunua, kuna viatu, kuna perfume zina hayo majina. Epuka sana vitu vyenye huyo joka. Lakini pia uhalali wa 11, kundi la watumishi wa Mungu. Biblia inasema lile joka likamkasirikia yule mwanamke, likaenda zake alifanye vita na wazawa wake waliobakia wanaozishika amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, nalo likasimama juu ya mchanga wa bahari. Huo ndio mpambano. Yaani kama hujui kwa nini ananifuatilia, uhalali gani anautaka, kwa sababu umembeba Yesu, kwa sababu umeokoka, kwa sababu hujaacha kumhubiri Yesu, umemsimamia Yesu uliye naye kwa uaminifu. Vita ya lile joka. Naongea na watu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tuingie kwenye maombi. Nikupe mstari huu wa ujasiri kabisa, ili tunapopambana usiogope, kwa sababu tunaye Yesu Bwana wa vita. Amen. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 14. Naomba praise wasogee hapa mbele. Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Nipe kwa haraka kidogo. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Tusome. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemka hadi Timna. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwana simba akamngurumia, yani alimungurumia. Amen. Soma kile mstari unaofuata. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Roho wa Bwana alikuja kwa nguvu ndani yake, akamshika yule simba, utafikiri anaua mbuzi. Ujasiri aliyoupata ni Roho wa Bwana alimwekea nguvu. Haleluya, haleluya. Mstari mwingine, Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Tusome kanisa. No. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 6. Sura ya 10 na mstari wa 6. Tusome kanisa.
Na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ndio maana tumeona kwa nini Samsoni aligeuzwa. Roho wa Bwana anapokuja kwa nguvu wakati unaomba, unakuwa si wewe tena, ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Bwana wa vita ameingia ndani, ili uwe na ujasiri wa kupambana naye. Haleluya, haleluya. Kabla hujasimama, tamka maneno haya. Weka mkono wako juu mmoja, weka kwenye kifua. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa na siku zote za maisha yangu, Roho wa Bwana wa vita aingie ndani yangu na uweza wake na nguvu zake za kivita ndani yangu. Kuanzia sasa nina ujasiri, nina uwezo, nina nguvu ya kupambana naye huyo joka, watoto wake, wana wake, kizazi chake, wachawi wake, waganga wake, washirikina wake, majoka ya ukoo, majoka ya makabila, majoka ninayoyajua na majoka nisiyoyajua. Mimi nina nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya maombi ya vita. Ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Tusimame. Ni wewe Yesu.
Wa kuabudiwa.
Subiri kidogo. Kamata bahasha yako. Leo tuna bahasha gani? Ya kaki, si ndio? Kwenye hiyo bahasha na imani kuna mahitaji yako. Wangapi wamechelewa? Tuwape bahasha tafadhali. Bahasha ya sadaka. Wahudumu nisaidieni tafadhali. Spidi kidogo. Endelea kuimba.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Imba, imba, imba.
Ni
Toa sauti yako kwa Bwana.
Utukufu,
Utukufu na heshima zina wewe
utukufu Ni wewe Yesu,
Wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu,
Wewe Yesu
wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, utukufu, utukufu heshima
Wewe utukufu na heshima wewe
ni wewe,
ni wewe
ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, utukufu na heshima, enzi yote, wewe Baba, wewe Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya agano la Yesu inanena mema.
Ongeza sauti yako yaifikia.
Hey.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Paza sauti yako.
Inanena mema.
Damu ya agano la Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Ndiyo, inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena,
Damu inanena mema.
inanena mema.
Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Hey. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu inatukomboa. Damu inatukomboa. Damu ya agano la Yesu. Damu inatukomboa. Damu inatukomboa. Hey! Hey! Damu inatukomboa. Damu inatukomboa. Damu inatukomboa. Kutoka kwenye vifungo. Damu inatukomboa. Damu. Hey! Hey! Damu inatukomboa.
Twende mbele za Baba na toba ya muda mfupi. Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza juu ya falme zote za giza, falme zote za uchawi, falme zote za uganga, falme zote za mapepo, falme zote za majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka. E Baba, tunaingia kwenye maombi ya toba. Tunaingia kwenye maombi ya toba. Tunaitumia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa mama yule, kwa baba yule, kwenye ile familia, kwenye ule ukoo wa baba, kwenye ule ukoo wa mama, mahali ambako huyo joka, Ibilisi, Shetani na malaika zake wamepata uhalali wa kukaa, wa kuishi na kuwatesa, kuwatembelea, kuwafuatilia, kusimama mbele yao, kuachilia vita isiyoisha. Nami ninasimama kama kuhani kwa ajili ya kila mmoja anayenisikiliza mahali alipo, anayenitazama mahali alipo, kupitia damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninayo nafasi ya kuwa kuhani. Kuhani alikuwa anapewa nafasi ya kwenda mbele za Baba akiwa amebeba dhambi za wengine, maovu ya wengine, na akasikilizwa kwa niaba yao. Nami ninasimama kwa niaba ya ukoo wa baba yake, wa mama yake, alikoolewa, alikooa, familia ya baba yangu, e Bwana, katika ulimwengu wa roho, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa Uovu unaoonekana na usioonekana, nabeba kila dhambi wanazozitenda, walizozitenda katika ulimwengu wa roho. Nabeba ibada zote za mila, ibada zote za kifamilia alizokuwa anafanyiwa huyo joka, majoka yanayoonekana na yasiyoonekana, majoka ya bibi, majoka ya babu, majoka ya lile kabila na ile familia ambayo yamekuwepo kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Kwa nini bado wanateseka? Kwa nini bado linawatokea? Kwa nini bado analiona linaingia? Ule uhalali alio nao huyo joka, nasimamisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikasimame kinyume na ule uovu, kinyume na uhalali wake, kinyume na ibada zake, ibada za mila, ibada za uganga, ibada za uchawi, ibada zilizofanyika akiwa tumboni mwa mamaye kabla hajazaliwa, akiwa amezaliwa, uhalali wa ibada za waganga, kwa kujua, kwa kutokujua. Huyo joka ana uhalali kwa sababu ulikula maudongo, alikula udongo, ndio maana uzao umekutesa, watoto wamekutesa. Lawama weka pembeni. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa mashtaka, ina uwezo wa kuondoa madai aliyo nayo, ina uwezo wa kuondoa nguvu aliyo nayo, ina uwezo wa kuondoa vita inayokushambulia, inayokuandama mchana na usiku. Aliyekuoa ulikoolewa, achilia damu ya Yesu ikasimame. Na isimamisha damu ya mwanakondoo, ijulikane leo ya kwamba hiyo damu inaweza upande wako, ya kwamba ina nguvu upande wako, ya kwamba ina mamlaka upande wako. Kandorobo saka rabasaka shekenderebesika rapandiribasaka kandorobosika shekenderebesa amandira bakara ramandorobosa. Madai aliyo nayo tunamlipa damu ya Yesu. Mashitaka aliyo nayo tunampelekea damu ya Yesu. Madai aliyopewa tunampelekea damu ya Yesu. Uhalali aliyoupata kwa dhambi ya uzinzi, uzinzi, ukahaba, umalaya, zinaa. Anazini na mapepo, anazini na majoka. Ukiona yamekuingilia, maana yake wewe ni mke wao au ni mme wao. Endelea, endelea. Watoto waliozaliwa nje ya ndoa, familia zenye wake wengi, damu ya Yesu inasimama sasa. Damu ya Yesu inasimama sasa. Aliposimama huyo joka, tunamwondolea uhalali, tunamwondolea mamlaka, tunamwondolea uweza, tunamwondolea nguvu, tunamuondolea umiliki wake, umiliki, utawala wake, uwezo wake, nguvu zake kwenye hivyo viuno, magonjwa ya viuno, magonjwa sehemu za siri, toka! Uhalali unapoondoka lazima aondoke. Endelea, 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 endelea. Kandora mashakaraba, kandora maseke hapa, kandora mashakarabo. Yaliingilia kwenye dhambi ya uzinzi. Wanaume wengi, wanawake wengi, endelea kuomba, endelea kuomba. Hayo majoka yana uhalali. Pambana. Mimi na damu ya Yesu tu. Achilia damu ya Yesu. Hatuna wa kumlaumu.
Ndio maana matatizo ya uzazi yamekuwa mengi, maana mimba zinaharibika, anapitiliza siku zake, watoto wanafia tumboni. Angalia huyo joka alikoingilia. Endelea, endelea. Kuna wakati anakushambulia kwa sababu umeokoka, kwa sababu unampenda Yesu tu, anaamua kupambana na wewe. Omba, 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 omba. Amekuja na mateso, amekuja na mauti, ameingia na laana, ameingia na malaika wake, ameingia na mapepo yake, ameingia na majoka makubwa na watoto wa yule joka. Tunapeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, tunafuta mashtaka, tunafuta uhalali wa maagano, uhalali wa sadaka, uhalali wa ibada, uhalali wa uganga, uhalali wa uchawi, uhalali wa kula udongo, uhalali wa kula barafu, uhalali wa kula simenti, uhalali wa kula karatasi, uhalali wa kula udongo, uhalali wa kula uchafu wa chooni. Tunauondoa ili uweze kuachiliwa katika jina la Yesu. Toka, achia, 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 achia katika damu ya Yesu. Amen. Tumemaliza eneo la toba. Sema, Bwana Yesu, naachilia malaika wa vita, Mikaeli na malaika zake, waende wakanisaidie kupigana na lile joka na wachawi wao na waganga wao na washirikina wao, popote walipo, ndani yangu na nje yangu. Aya, achilia kwanza malaika wa vita, achilia, achilia, achilia. Peleka malaika wa Bwana wa vita kwenye nyumba za hayo majoka, vibanda vya hayo majoka, kwenye mapori yao, kwenye mashimo yao. Majoka sana sana huwa anakaa shimoni, kwenye misitu, kwenye miti, kwenye mapango. Achilia malaika wa vita kwenye mito, kwenye bahari, mito ya familia. Endelea, endelea. Kwenye mashamba, anaonekana wapi? Achilia malaika wa vita, achilia malaika wa vita. Omba, wewe ni jasiri, tumesema. Wa malaika wa vita waingie kazini, waingie kazini kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, waingie kazini. Alipo huyo joka amekaa na waganga wake wamekaa, na wachawi wake wamekaa, na washirikina wake wamekaa kwenye kichwa chako, kwenye masikio, kwenye macho, tumbo la uzazi, ndani ya mifupa, kwenye miguu, kwenye mikono, kazini, kwa baba, kwa mama, kwa watoto, popote alipokaa Mikaeli anaingia na majeshi yake yanaingia, tayari kumshughulikia, tayari kumwondoa, tayari kumtupa, tayari kumtoa nje. Kandora masakaraba, kandora mashekerebe, majoka ya familia, majoka ya ukoo wa baba, majoka ya makabila, makabila tunayotoka. Mikaeli, nenda, nenda kwenye majoka, majoka ya Wasukuma, majoka ya Wagogo, majoka ya Wanyamwezi, majoka ya Wafipa, majoka ya Tabora, majoka ya Shinyanga, majoka ya Singida, majoka ya Wanyaturu, majoka ya Wanyilamba. Nenda, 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 nenda. Majoka ya Wasambaa, majoka ya Wachaga. Wachaga wa wapi? Sema unakotoka. Kama ni Kibosho, kama ni Mamba, sema unakotoka. Majoka ya makabila, maeneo yanapoishi.
Kukaa wapi? Wameyapa uhalali wa kuishi wapi? Omba, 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 omba. Kama yako kwenye mwili, malaika Mikaeli akae, aingie kwenye huo mwili. Omba, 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 omba. Bado, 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 bado. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Oh, wachawi wamekukalia pamoja na hilo joka. Kasirika unapoomba, kasirika unapoomba, kasirika unapoomba. Pigana, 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 pigana kwa damu ya Yesu, pigana kwa jina la Yesu, pigana. Apigwe, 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 wapigwe, apigwe, ashughulikiwe, ashambuliwe, apigwe, aangamizwe kabisa na maagano yake na ufalme wake na utawala wake na umiliki wake na maagano yake na mauti aliyo nayo na vifungo alivyo navyo na mapepo aliyo nayo na nguvu za giza alizo nazo. Oh, apigwe kwa damu ya mwanakondoo. Tunamshambulia, tunamshambulia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamshambulia, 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 tunamiminia. Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. Shambulia, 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 shambulia. Kandarabo sakaraba, kandarabo sakariama, kandarabo sekerebesa, pandiriko sika, pandiriko saka, pandaraba shika, shendarabosika, shenderebesaka, kandarabosaka, shakoriandiri basira, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 44, Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kila angukae juu ya jiwe hilo, Biblia inasema atavunjika vipande vipande, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Amen. Naye aangukae juu ya jiwe hilo, nataka tuliachilie hilo jiwe. Sasa sikiliza, kama nyoka amekaa kwenye mgongo, utaweka jiwe kwenye mgongo. Hilo jiwe ni Yesu. Amen. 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 Kuna mama tulimhudumia tukiwa na semina KKKT Sinza. Shida yake alivunjika uti wa mgongo. Lakini nilipokuwa namsikiliza chanzo cha tatizo, anasema wakati anaenda kazini alikanyaga njia panda, akasikia kamba inaingia kwenye mwili wake, na pale njia panda alidondoka. Kamba iliingia ikazunguka kwenye mwili mpaka kichwani, akasikia kama mtu anayekata kijiti kikavu, spinal cord ikavunjika. Ametibiwa yule mama muda mrefu sana. Sasa wakati ananiambia kamba, nikamwambia si kamba, ni nyoka. Lakini ananiambia wakati wananinyanyua, wale ambao walikuja kunitoa mahali pale waliniambia, mama, angalia ulipoangukia. Alikanyaga njia panda ambayo ina mayai visa yenye maandishi yasiyosomeka. Nafikiri umenielewa. Alikanyaga njia panda mahali ambapo pana unga, pana mayai, pana nazi zilizovunjwa, pana senti za zamani, zile shilingi za zamani ambazo ni senti. Anasema sikujua, maana nilikuwa nakimbilia usafiri na wai kazini. Yule joka akaingia, alichosababisha ile ndoa ilivunjika. Mama alienda India mara tatu, uti wa mgongo unaachia, uti wa mgongo unaachia. Lakini tuliposhughulika na yule joka, uti wa mgongo ulifunga. Sikiliza, kwanza tutaliweka ili jiwe kuu la pembeni. Amen, amen, amen. Sema jioni ya leo Naliachiliwa jiwe kuu la pembeni mahali huyo joka amekaa, na hilo jiwe ni Yesu mwenyewe. Naliweka sasa sehemu zote za mwili wangu, mahali walikojificha, mahali wanapokaa. Haya, weka, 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 weka jiwe, weka jiwe, weka hilo jiwe. Kama nyoka unamwona kwenye kichwa, mwekee kwenye kichwa chako, mwambie naweka jiwe kuu la pembeni katika ulimwengu wa roho wa hicho kichwa, katika ulimwengu wa roho wa miguu yako, kwenye mgongo, kwenye viuno, sehemu za siri, kwenye kifua. Weka, weka hilo jiwe kuu la pembeni. Tunaliweka mahali walikomtengenezea makao yake, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, mahali alikoolewa, mahali alikooa. Tunalipeleka jiwe, tunalituma jiwe, tunaliagiza hilo jiwe liende sasa, liende sasa, liende sasa, liende sasa. Bado, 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 bado. Majoka ya mtaa, majoka ya wanaotokea Mwanza, wanaotokea Shinyanga, wanaotoka Tabora, wanaotoka Mtwara, wanaotoka Tanga, kwa Wasambaa, kwa Wazigua, endelea, endelea, waambie leo naliweka jiwe, jiwe kuu la pembeni. Anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, jemedari wa vita, ni mtu wa vita. Kesha ndarabakaya, kazini kwako, ofisini, kwenye mwili wa mtoto wako, kwenye mwili wa mume wako, kwenye miili ya wababa zetu, ndugu zetu wa kuzaliwa, kwa majina yao na watoto wao na waume zao. Kandarabashapa, shekeria maindarabakoro, indiribashandaya, apandiriba, apandora, epekeshapa, amandira basaka, shenderebesa, shikikikirikakaka, shekete, shandaria mainda. Alionekana kwenye ndoto, alionekana amekuuma, alionekana na kukimbiza, alionekana ameingia kabatini, ameingia kwa watoto, ameingia chumbani, ameingia shambani, kwenye banda la kuku, kwenye banda la ng'ombe. Tunaachilia jiwe, tunapeleka jiwe mahali wachawi wanaishi, mahali wachawi wanakaa, na waganga wao na washirikina wao, katikati ya vikao vyao, katikati ya maagano yao, katikati ya ibada zao, jiwe linaingia, anaitwa Yesu. Jiwe linaingia, anaitwa Yesu. Wachawi wakutaabishao, waganga wakutaabishao, walioshika watoto wako, waliovuruga maisha yako, waliovuruga familia, walioitesa familia, tunawapelekea mawe makubwa. Baba baba sakataya shakataya ndarabako. Familia zenye wachawi kwenye ile familia, waganga wako kwenye ile familia, peleka mawe, peleka jiwe kubwa la pembeni, anaitwa Yesu. Peleka jiwe kubwa la pembeni, anaitwa Yesu. Peleka jiwe kubwa la pembeni. Indiribosaka rabasaka. Amen. Sikiliza, Biblia inasema angukae juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande. No discussion. Kuanguka ni lazima. Sema ni lazima. Majoka yaanguke juu ya lile jiwe. Wachawi ni lazima, washirikina ni lazima, miungu ni lazima. Anguka, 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 anguka. Bo, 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 bo. Rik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 irakakarabako. Rakikikikikikikirikakakarabasaka. Walioutesa mkaa, walioitesa familia, walioikaa kwenye mwili wako, lazima wadondoke. Waambie lazima kudondoka, lazima kuanguka juu ya hilo jiwe, juu ya hilo jiwe. Wachawi sikia, ni lazima, sio ombi, ni amri. Dondoka juu ya hilo jiwe, mizimu yote dondoka juu ya hilo.
Jiwe, washirikina wote anguka juu ya hilo jiwe. Bado, bado, bado. Acha kuwahurumia. Waambie kuanguka ni lazima sasa. Anaingiaje kwenye malango yako unanyamaza tu? Waambie anguka, dondoka. Watamkie hilo ni neno la kinabii. Hilo ni neno la kinabii. Walioko kwenye misitu, walioko kwenye milima, walioko baharini, walioko kwenye mito, kwenye ardhi, kwenye ardhi ya familia, ardhi za mashamba, ardhi ya ukoo, kwa baba, kwa mama, alikoolewa, alikooa, hilo jiwe limeshaenda, lazima yadondoke. Enyi majoka, kizazi cha nyoka, watoto wa huyo joka na mapepo yao na wachawi wao na washirikina wao, waambie anguka sasa. Lazima, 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 lazima waanguke juu ya lile jiwe. Lazima. Endelea, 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 endelea. Anguka leo, leo, sio kesho. Majibu ya maombi ni sasa. Waambie, waambie, waambie. Rikapata rabasaka la mandara bakanderebesa andiribakoria mainda anderebesikaraba, wanaanguka wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao, na madhabahu zao na maagano yao na ibada zao na nguvu zao na mamlaka yao na magonjwa yao na mapepo yao na majini yao. Majoka ambao ni watu wanatembea tembea kwenye kazi yako, wanazunguka zunguka kwenye kazi zako. Kazi yao ni kuzuia na kupinga ambacho Yesu amekupa, ambacho Bwana amekupa. Mwambie dondoka. Majoka yaliyojificha ndani ya watu wanaleta vita kwenye maisha yako. Mwambie dondoka leo, unaanguka leo katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema atavunjika vipande vipande. Amen. Na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki, maanake litamaliza kabisa. Amen. Sema leo leo, sasa hivi nimeshawaangusha wote, walio karibu na walio mbali, walio ndani na walio nje. Saa ya Bwana imefika, mnavunjika vipande vipande. Ewe jiwe kula pembeni, anza kuwavunja vipande vipande. Ayo majoka, ayo majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka, wana wa majoka, majoka makubwa, majoka madogo yanavunjika, yaliyoko kwenye miili yetu, yaliyoko nje ya miili yetu, yaliyoko kwa mume wako, kwa watoto wako, kwenye familia, yanavunjwa vunjwa vipande vipande na hilo jiwe. Hilo jiwe linawavunja. Tuko kwenye eneo la kuvunja walioko kazini, walioko kwenye huo mtaa, walioko kwenye familia. Hilo jiwe linavunja majoka, wana wa majoka, watoto wa hilo joka, majoka yaliyosimama mbele ya huyo mwanamke aliye tayari kuzaa. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo. Leo majoka na malaika zake na mapepo yake na kichwa chake na mkia wake na tumbo lake na miguu yake, tamka vunjika vipande vipande. Jiwe linakusaidia. Vunja, vunja, vunja vipande vipande, vunja vipande vipande, kuanzia kichwani mpaka kwenye mguu wake. Amekutesa yatosha, amekuonea yatosha, mpaka kwenye mikia yao. Ametutesa yatosha, Amezunguka zunguka yatosha, ametembea tembea yatosha, amekukimbiza yatosha, amekuuma yatosha, ameleta mauti, ameleta umaskini, avunjike. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Sema leo leo, sasa hivi. Biblia inasema yeyote ambaye litamuangukia litamsaga tiki tiki. Ewe jiwe kubwa la pembeni, angukia majoka yote, wachawi, waganga, washirikina, awaangukie kuanzia sasa. Peleka, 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 agiza, litume, lipeleke, linayangukia majoka, linawaangukia waganga, linawaangukia wachawi, linawaangukia washirikina, linaziangukia nguvu za giza, vibanda vya majoka, nyumba za majoka, makao ya hilo joka, kindiri basapa ya nderebeko, hilo jiwe linawadondokea, linawavunja vunja, linawasaga saga, tiki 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 tiki, piga piga piga, bado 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 bado, pigana. Hilo jiwe linawaangukia kuanzia kichwani mpaka kwenye mikia yao, linawaponda, sema linawaponda, linawasaga tiki tiki. Jioni ya leo, sasa hivi.
Achilie hilo jiwe, achilie hilo jiwe. Na kumbuka jiwe ni Yesu mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaliachilia hilo jiwe kwenye familia zetu kwa jina la Yesu Kristo, likawaangukie, likawasage tiki tiki, likaingia kwenye mtaa wanaotutaabisha kwenye mtaa, lipeleke jiwe ambaye ni Yesu mwenyewe aingie kwenye huo mtaa. Watesao kwenye familia wapeleke hilo jiwe. Jiwe ni Yesu mwenyewe, waangukiwe, wasagwe tiki tiki katika jina la Yesu Kristo. Tunawaangushia wachawi, tunawaangushia watutesao, watu neneao maneno mabaya, tunawapelekea jiwe, linaingia kwenye miili yao, linaingia kwenye nyumba zao, linaingia kwenye madhabahu zao, linaingia, linaingia popote walipo. Tunawapelekea jiwe, wawe milimani tunawapelekea jiwe, wawe kwenye misitu tunapeleka jiwe. Jiwe ni Yesu, anawaangukia, anawasaga tiki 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 tiki. Ametutesa, imetosha. Peleka jiwe, peleka Yesu, peleka Yesu kama jiwe. Jiwe kula pembeni likawaangukie kwenye miili yao, likawaangukie kwenye njia zao, likawaangukie hilo jiwe, likawaangukie, likawasage. Amekutesa kwenye ndoa, peleke jiwe. Amekutesa, ametesa watoto, imetosha. Leo tunalo jiwe ambaye ni Yesu mwenyewe, tunampeleka pale kijijini, tunampeleka jiwe kuu kwa jina la Yesu, ashughulike na majoka yote tunayoona kwenye ndoto, tunayoona waziwazi kwa jina la Yesu. Shughulika Baba, katika jina la Yesu. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, naye atawasaga, na akianguka anawasaga tiki tiki, hata muacha wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao. Tunaowajua, tusiowajua, tunawawekea jiwe, tunawekea jiwe walio na vita na sisi, walio karibu, walio mbali, tunawapelekea jiwe, tunawashushia, tunawashushia hilo jiwe. Napeleka jiwe kuzimu, napeleka jiwe. Jiwe ni Yesu, nampeleka kuzimu aende toe ndugu zetu waliokamatwa huko. Ninawashushia jiwe. Jiwe ni Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Kwa mama huyu kwenye moyo tunapeleka jiwe, anaanguka hilo jiwe, linamsagasaga Na magonjwa yake na umaskini wake na laana zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo tunapeleka jiwe kwenye nyumba za miungu, tunalishusha hilo jiwe. Huyo nyoka wa kabila, huyo nyoka wa kwenye mtaa, huyo nyoka unayemuona anayetokea watoto, kwa jina la Yesu, jiwe linamwangukia, linamdondosha chini, na likimdondosha linamsaga, hatabakia kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia. Kwa jina la Yesu Kristo anapondwa joka, anapondwa joka na waganga wake, anapondwa, anasagwa tiki tiki na wachawi wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya. Kwa wale mnaotutazama moja kwa moja kupitia TV hii ya Rabi, ikifika saa 1 kamili mtaona wamekata, kwa sababu ndio muda ambao airtime yetu inakomea. Lakini ukiendelea na maombi haya, ingia kwenye YouTube channel yangu ya Mwalimu Grace, inaitwa MGMN TV. Nitarudia, MGMN TV. Basi utatuona tukiendelea na maombi. Nipewe ule mstari wa Ayubu 38 mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema, je, umeziingia ghala za theluji au umeziona ghala za mawe zilizowekwa akiba kwa wakati wa msiba, kwa siku ya mapigano na vita? Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, usimwache mwanamume mchawi aishi. Kadri mnavyopambana nao kizembe, ndivyo ambavyo wanashughulika na maisha yenu. Haya majoka yamekuja tu, lakini Mungu angekufunulia ungemuona mtu. Sema sasa hivi ninaingia kwenye ghala ya Bwana, kwenye store ya Bwana, nabeba silaha za vita, mawe makubwa ambayo nilipewa mimi ili anisaidie wakati wa msiba wa kuangamiza wachawi, waganga, washirikina, na yateremsha mawe makubwa yakawaue na kusababisha misiba yao. Endelea, endelea, endelea. Yakiteremka yanaua, yanapigana nao, yanasababisha msiba. Endelea. Walivyokutesa inatosha. Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia, Isaya alimwona Bwana. Wachawi wanatakiwa waondoke, waganga waondolewe, washirikina waondolewe. Akiokoka ndio pona yake, asipookoka hayo mawe yanamuua. Mbona unaomba kizembe? Mbona unaomba kizembe? Hizo silaha tumepewa ziliwekwa tayari kwa ajili ya misiba yao. Vita uliopigana ni kubwa. Tamka misiba ya wachawi, tamka misiba ya waganga, tamka misiba ya washirikina. Oh, walikuja kama majoka, majoka makubwa, majoka madogo. Achilia hilo neno. Ni furaha ioje kuona majoka ya familia yanakufa, kuona majoka ya ukoo yanakufa, kuona majoka ya familia yanakufa. Ukoo unaachiliwa, familia inaachiliwa, maisha yenu yataachiliwa, watoto wanaachiliwa, miili yenu inaachiliwa, afya zinaachiliwa. Bado, bado, bado.
Peleka msiba, peleka msiba. Tumepewa ghala za Bwana za vita. Peleka msiba kwenye nyumba za wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza msiba, tangaza msiba. Peleka hayo mawe yaanguke kwenye nyumba zao, yaanguke kwa huyo joka. Peleka msiba leo, anakufa leo leo. Joka anakufa na watoto wake wanakufa kwa jina la Yesu Kristo. Ni msiba kwenye nyumba za wachawi, ni msiba kwa watutesao, ni msiba. Peleka, peleka msiba kwao, waangushie hayo mawe na hizo silaha tulizopewa. Peleka wamtesao mtoto, peleka kwa mume Jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, aina zote za vifungo, aina zote za mateso, aina zote za mauti zilizosababishwa, zilizoletwa na huyo joka, watoto wake, kizazi chake, na wachawi alio nao, na waganga alio nao, na washirikina alio nao, vifungo vya huyo joka sasa hivi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, vunjika, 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 vunjika. Endelea. Biblia inasema shetani alimfunga yule mwanamke. Hicho kifungo ninakitamkia vunjika. Vifungo vya majoka kwenye mwili, kwenye moyo, kwenye nafsi, kwenye figo, kwenye ngozi, kwenye macho, kwenye kifua, ndani ya tumbo la uzazi, kwenye viuno, pamoja na mauti yao, pamoja na ushirikina wao, pamoja na maagano yao, tunatamka vunjika, tunatamka vunjika, ninatamka funguka, ninatamka funguka. Shingo yako inafunguka, tumbo la uzazi linafunguka, uzao wako unafunguka, biashara zinafunguka, uchumi unafunguka, cheo chako kinaachiliwa, watoto wanaachiliwa, familia inaachiliwa, nyumba zinaachiliwa, ukoo unaachiliwa. Oh, ninapasua hivyo vifungo, pasuka vifungo vya majoka na vya wachawi kwenye kichwa, masikio, kwenye macho, kwenye mdomo, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mgongo, kwenye mifupa, kwenye miguu, pasuka, pasuka, achia. Tamka hilo neno, pasuka, achia. Tamka tena, tamka tena, tamka tena, tamka tena, tamka tena, tamka tena. Aya, shambulia, achia watoto, shule yake, maisha yake, figo zake, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Sikilize tena, Biblia inasema na mahali pao hapa kuonekana tena. Sema kwa nguvu ya damu ya Yesu, kuanzia leo, enyi majoka na wana wa majoka, nimekwisha kuwaua. Natangaza msiba, na kuanzia leo mahali penu hapataonekana tena. Tangaza, tangaza, tangaza. Figo sio mahali pako tena, sio nyumba yako ya kukaa tena. Familia, ukoo wa baba, wa mama, kuanzia leo hamna mahali pa kukaa, tumewaondoa. Waambie kwenye mwili wangu hamtakaa tena, kwa watoto hamtakaa tena. Oh, sio makao yako. Kichwa cha mtoto, elimu ya mtoto, tumbo la uzazi, kwenye miguu, kwenye tumbo, bado, bado, bado. Endelea, sukuma maombi, acha kuomba kizembe. Sukuma, mwambie hautakaa tena kwenye miguu, hautakaa tena kwenye kichwa, hautakaa tena kwenye kifua, hautakaa tena kwenye ardhi ya familia, ardhi ya duka, ardhi ya shamba, hautakaa tena mahali pako. Tumepaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Sikilize tena, Biblia inasema wakati Joshua anapigana ile vita, Mungu aliyabeba mawe makubwa akawatupia wale maadui wakafa. Na waliokufa kwa mawe yale ya Bwana, Biblia inasema walikuwa wengi sana. Amen. Sema Bwana Yesu. Yamkini kuna mahali kubwa alikuja na mawe makubwa akawatupia, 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 wakadondoka, wakafa. Akawatupia, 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 wakadondoka, wakafa kabisa. Na waliokufa kwa yale mawe ya Bwana, Biblia inasema idadi yao ilikuwa kubwa kuliko pale mwanzo ambapo Joshua alipigana. Mwambie Baba, mahali ambapo sijawafikia, wewe nenda, wewe nenda, wewe ingia, wewe nenda, wewe ingia, wewe nenda, wewe ingia. Nisaidie Bwana Yesu. Neema ile ile inapita kwenye familia, inapita kwenye ndoa, inapita kazini, inapita kwenye maisha yako, inapita kwenye familia, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Ombi langu la mwisho niweze kutoka hapa ni wale wanaoumwa. Amen. Kama unaumwa na uko huko nyuma, songa hapa mbele. Wale wanaoniangalia kwenye TV, weka mkono mahali unaumwa. Unasumbuliwa na magonjwa, songa mbele. Mwamini Yesu. Yesu anakupenda. Kwa ugonjwa ulio nao, taomba namna hii: ewe joka wa kisukari, toka. Amen. Biblia inasema kwa jina langu watatoa mapepo. Weka mkono mahali unaumwa, utalitamka joka na huo ugonjwa, joka na huo ugonjwa, joka na huo ugonjwa. Amen. Watumishi ndio nao watawawekea mikono wakishirikiana na baba mchungaji. Yaani unalitamka lile joka na ugonjwa wake. Amen. Sema imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu pale msalabani mimi nimepona. Naachilia damu yako mahali ninapoumwa sasa, sasa, kwa mamlaka ulionipa, ewe joka na uganga wako na uchawi wako na ushirikina wako na jina la ugonjwa huu, toka, achia, toka, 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 toka. Endelea, endelea, endelea. Liambie toka. Wekea mikono watu hao. Joka la kisukari, joka la TB, joka la kansa, joka la kifua kikuu, joka unaitwa presha ya kupanda, presha ya kushuka, toka. Maradhi mabaya, magonjwa mabaya. Naomba walioko kule nyuma, nyosha mikono hapa mbele. Wewe tamka moto wa damu ya Yesu, angamiza majoka ndani yao. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Majoka kwenye miguu, kwenye magoti, ajali za mara kwa mara, toka, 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 toka. Majoka yanayokula watoto, majoka yanayoharibu mimba, yanayotembea tembea, vichomi visivyoisha. Oh, joka la magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, ewe joka achia, ewe joka toka, ewe joka achia, ewe joka toka, ewe joka achia, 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 achia. Endelea, endelea, endelea. Kando robo saka raba saka. Wanafunguliwa, wanaachiliwa sasa. Chukua hatua ya imani. Toka kwenye kifua, toka kwenye bega, kwenye viuno, toka. Chomoka, chomoka.
Ndani yao. Toka na mapepo yako, toka na uganga wako, toka na kiti chako cha enzi, toka na madhabahu yako. Achia, achia na achilia moto, na achilia mkono wa Bwana. Moto wa damu ya Yesu tembea kuanzia kichwani mpaka kwenye huo mguu. Moto wa damu ya Yesu, teketeza magonjwa, teketeza laana, teketeza majoka, teketeza mapepo, teketeza nguvu za giza. Achia ndani yao. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji. Toka kwa huyo mtoto, kwenye kifua, kwenye shingo, kwenye kichwa. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chomoka. Huo ni moto, huo ni moto, hauwezi kukaa. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, hauwezi kukaa. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwainua, asante kwa kuwaweka huru. Nami naachilia baraka zako kwenye maisha yao, naachilia ulinzi na afya kwenye maisha yao. Walinde watokapo, walinde wanakokwenda, wanaotutazama, wanaotusikiliza, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Natangaza mwisho wa hiyo vita, natangaza mwisho wa hiyo vita. Hayatasimama tena, hawatakuzuia tena, hautaugua tena, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Utatoa sadaka. Kumbuka kesho kuwahi tena. Kesho tunamaliza semina. Tutakuwa na CD pamoja na DVD ambazo tutawaletea.